Katika young generation ukiongelea wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Marioo. Of course utawataja kina Slay, utawataja kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Tommy Flavour, Harmonize na wengine wengi. Ila pia huwezi ukamwacha kumtaja Marioo. Marioo mwaka huu umekuwa mzuri sana kwake, amekuwa akitoa hit song nyingi. Amekuwa akiongeleka sana kwenye vichwa vya watu ama kwenye vichwa vya habari vya magazine na mitandao tofauti tofauti. Hii ni kulingana ama kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya kwa mwaka huu. Ni mtu wa kudondosha hits to hits, ni mtu wa kulalamika sana katika mapenzi. Of course nyimbo zake za kulalamika, lakini ni nyimbo ambazo zinakuwa zinagusa wengi sana na wengi wameonekana kumadmire ama kumkubali msanii huyu wa Bongo Flava, yani Marioo. Sasa juzi kati hapa alitrend baada ya kutoa nyimbo ama kuonyesha nyimbo ambayo ilikuwa inakuja, ambayo ilikuwa inaonyesha kama anataka kujinyonga, yani ameonyesha kitanzi kama anataka kujinyonga. Hii ni baada ya kiki ambayo ili trend sana ya Diamond na Mimi Mars, huku watu wakimhusisha kwamba yeye alikuwa na mahusiano na Mimi Mars, hivyo aliamua kujinyonga kulingana na kwamba mchumba kaibiwa. Pia hii ilitokana na caption ambayo ilisindikizwa na hiyo picha, na pia katika mahojiano na chombo kimoja cha habari alisikika akisema kwamba ni mtu mkubwa, kwa anaweza kumchukua mwanamke yote anayemtaka. Of course aliongea kinyonge sana, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuonyesha ama amekuwa ni mtu wa kujitutumua ama kujionyesha, kujivimbisha. Hapa ni baada ya kuonyesha akitumia gari kali sana aina ya Land Cruiser. Pia amekuwa akiishi maisha mazuri, of course amekuwa akijitanua kwenye mitandao ya kijamii tunaona. Pia ni mtu ambaye amekuwa na show nyingi, tumeona akiperform katika show za Castle. Pia amekuwa na Mheshimiwa Magufuli katika kipindi cha campaign. Hivyo ni mtu ambaye amekuwa akipiga pesa kidogo, si haba. Sasa hivi takriban wiki mbili sasa hivi ameonekana katika viunga vya South Africa akiwa na shoot video yake ambao nadhani itadotoshwa hivi karibuni. Sasa katika harakati zake huko nchini South Africa leo bwana ameonekana akiwa hospitali akiweka meno ya bandia, meno ya gold. Tumezoea kuona wasanii wakubwa ama wasanii toka mbele wakiweka meno haya ambao ni ghali. Of course inafahamika kwamba ni meno ghali. Kama unavyoelewa gram kidogo tu ya dhahabu unakuta ni expensive sana. Sasa fikiria, jaribu kuimagine meno yote ya juu na chini yanakuwa yanatiwa gold. Of course ni urembo ama ni nakshi nakshi fulani hivi ambao of course inakutofautisha na wengine. Yeah, unajua msanii lazima ajibrand. Hicho ndio anachokifanya Marioo. Sasa tumezoea kuona kina Lil Wayne, Tunich, kina Birdman, kina Quavo, na of course hapa nchini Tanzania walikuja wasanii kama AY, Diamond pia alikuwa na meno yake hayo ya gold. Sasa Marioo naye ameonyesha asiwe mnyonge, asiwe nyuma. Of course kabwaga chini kina Harmonize, kina Slay, amekuja na meno haya ya bandia. Sasa hii imeonekana ama inaonekana inakuja kuwa fashion sana kwa wasanii wa kibongo kuwa na meno ya bandia kama hivyo. Of course ilianza kipindi cha nyuma, ilikuwa msanii mbele, ukitaka kumjua huyu ni msanii basi ni tattoo. Unakuta amechora matatu, amechafua matatu. Hii pia unaweza kaona kwa kina Birdman, kina Lil Wayne, kina of course kina Wiz Khalifa na wengine wengi. Sasa pia bongo ikashuka, tunaona kina Diamond wana matatu, kina Harmonize na wengine wasanii wengi wengi pia wamechora tattoo. Ni wasanii wachache ambao tattoo zao hazionekani kama kina Alikiba. Ni of course ni ulimwengu wa sanaa na ni ulimwengu wa fashion pia. Si kesi ama si haba kuonyesha kile ulicho nacho ama kile unachokipenda. Of course ni vitu ambavyo vinakubrand wewe kama msanii. Sasa hii kwa Marioo imekuja hivyo, na lakini kumekuwa na comment tofauti tofauti, huku wengine wakimcrush, wengine wakisifia kwamba of course ameonekana vizuri, huku wengine wakisema kwa nini ajitumue, mbona anataka kuishi maisha ambayo sio yake. Utakuta hajajenga alafu anafanya luxury kama hizo. Lakini yote ni yote, yeye ni msanii, of course anatakiwa kujitofautisha, anatakiwa kujibrand, hivyo ni haki yake kufanya kila anachokifanya, especially sasa hivi ukiangalia ni kijana ambaye anakuwa, of course ana rise. Kwa hiyo anatakiwa kujiweka tofauti kidogo ili awe na muonekano wa kisanii, pia aweze kuongeleka kwenye vinywa vya watu. Sasa kama unavyoona sasa hivi amepost video clip hiyo, watu wamemuongelea ama watu wameingia kwenye page yake, wamecomment, wamelike, of course wamemuongelea, amekuwa kwenye vichwa vya watu, na hii haitoacha, atakuwa kwenye vichwa vya watu hivyo mpaka anakuja anatoa song yake. Of course ni mtu wa hit song, hilo alikataliki ama alipingiki. Tutarajie kusikia song hilo kutoka kwa kijana Marioo. Of course pia na hiyo Muonekano wake mpya wa meno inawezekana ikawa ni kwa ajili ya video yake. Of course labda anataka kuonyesha akiishi maisha expensive, sababu unaona magari magari nini, ameamua kutia na gold kidogo kwenye meno. Usisahau kusubscribe, like na comment kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda mwingine.